Nia moja, taifa moja.
Ligi ya usafi wa mazingira iliyokuwa ikitimua vumbi katika kata ya Kilindi mkoani Tanga imemalizika kwa timu ya Tunguli Squad kuibuka mabingwa baada ya kuichapa Jembe FC goli 2-0. Ligi hiyo iliyofadhiliwa na shirika la Sawa kwa kushirikiana na Mission Morogoro imejumuisha timu 13 katika kata hiyo yenye lengo la kuhamasisha usafi wa mazingira ikiwemo ujenzi wa vyoo bora, ambapo hadi kukamilika kwa ligi hiyo jumla ya vyoo 13 vimefanikiwa kujengwa. Je, ni kwa namna gani vijana hawa wa kata ya Tunguli waliofanikisha ujenzi wa vyoo hivyo? Hawa hapo wanasimulia kwa kina.
Majina anaitwa Frank Mhando, ni kapteni wa timu ya Homeboys Football Club. Kwa mashindano haya naweza kusema kwamba ni mashindano ambayo yamekuja kwa wakati mzuri, ni juu ya kuhamasisha usafi wa mazingira. Kama tunavyofahamu katika maisha tunayoishi haya ni kwamba usafi wa mazingira ni kitu muhimu sana, kwamba hata wanamichezo ili tuweze kuja uwanjani lazima tuwe na afya bora. Kwa maana hiyo ndio maana tumehamasika kwa vya kutosha sana, jamii nzima hapa imeshatambua ni namna gani ambavyo tunatakiwa kufanya usafi wa mazingira, kuwa na vyoo safi, vyoo vya kisasa, ili kuweza kuhakikisha sasa mambo yale yote ya msingi yanayohusiana na afya yanakwenda sawa sawa.
Basi tunaomba utulivu pale ulipo ili tuweze kumshukuru Mungu na kuombea safari ya ndugu zetu.
Kwa maana hiyo hata kile kibali cha kuweza kushiriki kwa kila timu ni kwamba tukawa tumepewa sharti moja kwamba tuweze kutengeneza vyoo ambavyo vitakuwa vimesaidia jamii nzima kwa ujumla kuweza kutengeneza mazingira safi ili tuweze kuwa na afya njema, tupate wanamichezo bora zaidi, tupate watu wengine zaidi ambao wanaweza kufanya kazi mbalimbali wakiwa na afya njema, ikiwa ni pamoja na afya za mama na watoto na kadhalika na kila mwanajamii.
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya upendo wako, upendo ambao unaendelea kuonyesha kwa wageni wetu waliotutembelea, nasi tumekuwa na furaha kubwa kwa ajili ya kuwa pamoja nao. Asante kwa ratiba zote ambazo zimefanyika ndani ya kanisa lakini pia kwenye kijiji chetu na hatua zote ambazo tumemalizia sasa.
Kwa hivyo ni kupitia mashindano haya tumefurahi sana, mimi binafsi, lakini pia hata wenzangu kama timu tumefurahi sana.
Mungu wetu, pokea sifa na utukufu kwa yote yaliyofanyika.
Watu kama unavyoona umati mkubwa wamehamasika vya kutosha.
Kipekee Mungu wetu, muda huu na wakati wanapoondoka, tuendelee kuwatangulia katika vyema ambavyo wanavitumia kwa ajili ya kusafiri.
Kwa hivyo ni jambo ambalo linavutia, tunatumaini kwamba haitaishia hapa. Mwakani tena tunategemea kurudi tena na mwamko zaidi ya hapa na idea nyingi tofauti tofauti, ili tuweze kuhakikisha jamii yetu inabaki katika mazingira yaliyo salama.
Tunaomba walinde kwa wapite salama kule wanakokwenda. Tunaomba sasa kwa ajili ya kuendelea altari na vitu vyote njiani. Hatimaye Bwana.
Kwa majina anaitwa Joakim Joktan Mwema. Awali ya yote napenda kuwashukuru sana wadhamini wetu wa ligi ambao ni hao Sawa. Wametuletea changamoto katika vijiji vyetu hivi kwa sababu ya kufanya usafi wa mazingira. Pia wamesaidia katika baadhi ya nyumba ambazo zilikuwa hazina vyoo kupata vyoo pia kupitia timu zetu. Hivyo basi kama Tunguli Squad nayo iliingia katika hizo baadhi ya timu 13 ambazo zimepambana kupata vyoo vya baadhi ya wakazi ambao walikuwa na changamoto ya vyoo. Timu yangu ya Tunguli Squad nayo ilishiriki kufanya hivyo, wakatimiza jukumu la choo, pia wakaingia katika ligi ya wadhamini wetu ambao ni ya Sawa. Tunashukuru tumepambana kwenye hatua zote, hatimaye tukaja tukachukua ubingwa.
Akizungumza mara baada ya kutamatika kwa mchuano huo, askofu wa kanisa la Anglikana nchini Uingereza, John Inge, amewapongeza vijana hao kwa kujitolea katika suala la usafi wa mazingira na kukamilisha ujenzi wa vyoo hivyo.
Prayers for at least 10 years.
Lakini imekuwa katika moyo wangu na katika maombi kwa miaka 10 iliyopita,
And it's such a joy to be here today for this special occasion.
na ni furaha kubwa kuwepo hapa kwa hili tukio muhimu la mchezo unaofanyika hapa.
What a wonderful thing this tournament is.
Jambo kubwa na furaha kwa hili mashindano yaliyopo hapa,
And I am in awe of the skill of the teams this afternoon.
ujuzi na uzoefu wa timu zote mbili ambao tunauona mchana huu,
You are both so impressive.
wote mmependeza sana.
And I'm very pleased that I'm not on the pitch.
Yeah, nafurahi kwamba sikuwepo kwenye huu mchezo, yani kuwepo kwa ndani mle, nashukuru kwamba niko nje, nimekuwa mtazamaji.
But I'm delighted to be able to be here to enjoy this wonderful and special occasion.
Lakini ni furaha kwangu kuwepo hapa na kufurahia tukio hili muhimu.
Thank you to everyone in the community of Tunguli for your welcome.
Nawashukuru sana watu wa Tunguli kwa ukaribisho wenu.
I and my wife and the other members of the group are so grateful to you, and we will take you home, though we shall be thousands of kilometers away. We shall take you home in our hearts and in our prayers.
Ya mimi na mke wangu na wenzangu tuliokuja nao, basi na kilomita nyingi tuliofika kutoka kule mbali, tutakuwa mioyoni wetu na kuwashirikisha wenzetu kule mbali, kilomita nyingi kutoka hapa kwenda kule kwetu.
Asante sana.
Mi naitwa Mhandisi Wilhelmina Malima, Nafanya kazi shirika la Sanitation and Water Action, kwa kifupi SAWA, ambalo linajihusisha na shughuli za maji na usafi wa mazingira kwa jumla katika jamii na katika taasisi. Kwa kijiji hiki cha Tunguli na kata yake, tumekuwa tukifanya kazi hapa tangu mwaka 2017 tukishirikiana na kikundi au taasisi pia inaitwa Mission Morogoro ya Uingereza. Ni charity, ni watu wanajitolea kwa kusaidia. Wao ni marafiki wa Tunguli. Kwa hiyo sisi walitushirikisha ili kuwasaidia katika kuhamasisha upatikanaji wa maji na huduma za usafi wa mazingira hapa kijijini. Tangu mwaka 2019 tulikuwa tukifanya hamasa kwa ajili ya upatikanaji wa maji, ambapo tumetumia teknolojia rahisi ya ndoo na ya kamba, pampu ya kuzungusha kwa kamba na kuchota maji. Vile vile tukafanya swala la usafi wa mazingira. Kwa hiyo hamasa ilianza mwaka mapema ile kwa ajili ya kuhamasisha kijiji, kufanya uchefuaji, kukusanya takwimu za awali na kuendelea kutoa elimu. Mwaka 2019 tulianza kuwa na michezo, kutumia mbinu ya michezo katika kuhamasisha swala zima la usafi wa mazingira. Kwa hiyo palikuwa na timu za mpira kutoka katika vitongoji vya Tunguli, kijiji cha Tunguli, kijiji cha Msamvu na vitongoji pia vya vijiji vingine ambao wamo ndani ya kata ya Tunguli, ili kuona kwamba yale matokeo ya swala zima la uhamasishaji wa usafi yanakwenda nje pia katika vijiji vingine. Kwa hiyo mwaka 2020 hatukufanikiwa kufanya mashindano na 21, lakini mwaka 2022 yalifanyika pia mashindano. Kwa hiyo timu pia zilishiriki, na wakati huo hamasa sasa ya mchezo hii inaitwa Ligi ya Usafi wa Mazingira. Ligi hii inahusisha sana katika kuendeleza swala zima la usafi, hususani ujenzi wa vyoo. Kwa hiyo mwaka jana pia hayo mashindano yalifanyika na timu zilijenga vyoo kijijini, timu zote zilishiriki. Mashindano ya kwanza kigezo ilikuwa kila mchezaji awe na choo nyumbani kwao. Na kwa mwaka 2023 ligi yetu ya usafi wa mazingira imehusisha timu 13 kutoka katika vitongoji mbalimbali kwenye vijiji vya kata ya Tunguli pamoja na shule zetu mbili za sekondari. Katika michezo hii wanapokuwa wamekusanyika wananchi, kwa kipindi chote unatolewa ujumbe wa usafi wa mazingira. Hamasa ni kubwa, tumekuwa na washiriki wengi. Kama siku ya leo nadhani hata washiriki zaidi ya 2000 wameweza kufika mahali hapa.
Hii ni Nia24 TV, usiache kutufuatilia kwa updates mbalimbali za habari. Langu jina ni Fatma Salim.